Crazy Rocket now available on PMBet.
Feisal. Na bahati nzuri ameongeza na scoring. Sasa hivi anafunga consistently. Amehusika kwenye magoli 17.
Yes.
Amefunga 12, ameassist 5.
12.
Sio muumini sana wa stats, takwimu. Mimi ni muumini wa mpira wenyewe unavyochezwa kiwanjani, kwa sababu football is an art. Mimi nimecheza mpira, I know. Na nikimwona mtu nasema yes, huyu mchezaji. Kuna vitu unavyoviangalia hapo unasema I love this. Kwa to me the best midfielder we have in the country kwa sasa kwenye ligi nzima, Feisal Salum Abdallah, Feitoto.
Na unapokiangalia kiwango chake ndani ya Azam Football Club unakiona ni kiwango cha aina gani cha kumfikisha yale malengo yake ambayo anayahitaji?
Unajua Feisal anacheza kwa kiwango kikubwa sana sasa hivi. Shida ni moja tu, hachezi Simba, hachezi Yanga.
Okay.
Otherwise dunia hii leo tungekuwa tunafananisha Feisal labda na mtu mwingine, labda na Chama, sio na nani, sio na nani. Lakini kwa sababu hayuko Simba, hayuko Yanga. Yuko Azam pale. Azam ina watu wake, mashabiki wake wanne watano au hao, dunia imehamia huko Simba na Yanga. Lakini Feisal is the best midfielder. Niliwahi kuwaambia watu kuna wakati I said this even morning kwa mtu mmoja, simjui, alinipigia simu toka Zanzibar huko, sio anasema ni mheshimiwa nani sio. Lakini nilimwambia mimi nilishangaa wakati fulani walishindwa kumpa haki yake Feisal ya kuwa kiungo bora wakati Bangala anachukua kiungo bora. Nakumbuka Bangala alichukua kiungo bora afu akawa na MVP. To me the best midfielder alikuwa Feisal. Na leo Feisal na Bangala wote wanacheza Azam.
Timu moja.
Umeshawahi kumuona Bangala?
Yes.
Anachezaje? Lakini Feisal yuko pale, moto huko
Okay. Wa juu.
Na Feisal walicheza Yanga na Azam.
Yes.
Wakafungwa Azam bao 3-2, si ndio?
Ndio.
Uliona battle ya Feisal na Aucho? Aucho Maligai. That's it.
Kwa Feisal atabaki kuwa kiungo best zaidi.
Feisal ni Feisal tu. Hakuna namna.